Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Sikiliza hapa Netanyahu anachokiongelea. Netanyahu hapa anahojiwa na redio ya kwao huko kwao Israeli, inaitwa Newsmax. Sasa hiyo Newsmax iko kule Israeli. Sasa alipokuwa anahojiwa amesema kwamba, yani ametoa kauli nyingi, lakini amesema nimepata kwa mfano kama fununu fulani ikiwa inaongelewa kati ya Marekani na Saudi. Wanadai kwamba wanataka wazungushe, yani wanataka wazungushe zile pipe za mafuta ambazo zilikuwa zinapita zile checkpoint za Iran. Sasa hivi tunataka tuzizungushe, eti tuzipeleke kule Red Sea, zikapite kule, zikapite Saudi, ndo tuanze kupata mafuta kule, kwa sababu huku tutaanza kufunga. Angalia sasa, tayari akili ishaenda kwingine, kwa sababu huku Hormuz washaanza kubanwa na pipe nyingi zinakuja kupita pale kwao. So wameona kwamba haina haja kuanzia sasa hivi tutaanza kumaliza tena kuanza construction za kujenga upande wa kule Red Sea, ili tufunge pipe za upande wa kule ziende Red Sea zikatoka na kule ndo zije huku tupate mafuta yetu kama hivyo. Unafikiri hiyo itachukua miaka mingapi? Na hawa viongozi mara nyingi huwa wanakuwa wanajichanganya, wanaongeaga maneno sometimes hata hawayafikirii. Na huyu Netanyahu sio mara yake ya kwanza anaongelea maneno kama haya ya kudai kwamba Waarabu wenyewe wanakubali tufanye hivi, Waarabu wako tayari kutusaidia kwa kila kitu, lakini sisi ndo tunarudi sijui nini. Tusikiliza hiyo video anavyohojiwa, anavyosema, utashangaa mwenyewe maneno anaongea. Sikiliza hapa.
Post-war, there are things that I hear from the Arab countries and from in the United States as well. And I think these are interesting ideas to divert all the energy pipelines, oil and gas, from the Gulf, where the Iranians have a geographic choke point, westward to across Saudi Arabia to the Red Sea and up there to the Mediterranean ports, our ports in Israel. And therefore you just get around the geographic choke point.
Sasa anasema kwa sababu tukishaipitisha kule Red Sea inaenda Mediterranean, ni bahari yetu kuanzia kule, so Iran atakuwa hana uwezo wa kukabiliana na sisi, hana uwezo wa kuwa na checkpoint zake, so itakuwa kila kitu tunakilinda sisi wenyewe, tunafanya tunavyotaka. Unafikiri haya maneno sasa hivi aliyoyafikiria Netanyahu yapo au anajichanganya? Kwa sababu sometimes mimi naona kama anajichanganya, na wengi wao huwa wanajichanganyaga kama hivi. Sio mara yake ya kwanza Netanyahu anaongea maneno kama haya ya kudai kwamba yani yeye anaongea na nchi nyinginezo ili waanze kuwasaidia kuwatoa Iran, na kuna mara nyingi alikuwa anaongelea kuhusu, alikuwa anaongea na watu wa Iran, oh, watu wa Iran tukishakumua Khamenei nchi yenu itakuwa ya amani, Israeli iko hapa kuwasaidia, mtoeni huyo mzee. Kama mnamkumbukumbu sana, miaka mingi kipindi cha Palestine yote, hata alikuwa anaongelea hilo neno, alikuwa anasema bwana wa Iran, kuanzia sasa hivi sisi Waisraeli tunawapenda sana, kuanzia sasa hivi tutawafanyia kila kitu, mtoeni huyo mzee, badilisheni hiyo regime change, itafaa vizuri sana katika hilo taifa lenu. Mkishamtoa huyo mzee, nchi itakuwa na amani na mtafanya mnavyotaka. Wanawake mkitaka mtatembea vichwa wazi, mtafanya yani, anaongea maneno ambayo ya kuwafanya kwamba wale watu ndani ya nchi wanateseka na wale watu so hawana haja na wale watu, wao ndo watakuwa ni watu bora wa kuendeleza. Sasa kilichotokea baada ya vita kuanza, watu wote wakanyanyua mikono juu, hatuwataki Marekani, hatukutaki Mwisraeli, hatukutaki, hamwezi mkaja kwenye nchi zetu, mnatutesa, mnatufanya hivi. Kama maneno ya maajabu. Ah, vipi bwana, si tulitegemea hivi na huku imekuwaje? Imekuwaje? Haya yametoka wapi? Kwa sababu Wairani kwanza wana msimamo mmoja. Wairani sio kama nchi nyinginezo ambazo unaweza ukazingia tu kiujinga ujinga, hapana. Wale ni watu ambao miaka 47 walikuwa wanateswa, walifungiwa dunia nzima, dunia nzima. Walipigana na Iraq, walipigana na nani, walipigana na nani, yaani miaka nenda miaka rudi, wao na Marekani hawana urafiki, yani watu chuki tu. Yani nchi sasa hivi ipo karibu na wao sana ni Uingereza, nyinginezo zote ziko na chuki na wao hawataki, kwa sababu wewe bwana, ukiwa unatengeneza kikombe na mimi natengeneza kikombe, lazima tutachukiana, kwa sababu wewe unataka uendeleze biashara yako ya kikombe na mimi nataka niendeleze biashara yangu ya kikombe. Ndio maana hawatakiani. Marekani hamtaki Irani, Mwisraeli hamtaki Muirani, na nchi nyinginezo ambazo ziko chini ya Marekani nao hawamtaki Irani. Ndio maana sasa hivi unavyoona pale ile vita inaendelea, lakini kwa mimi na wewe tunashindwa kujua hii vita imekuwaje. Hii vita sio ya jana wala ya leo, ni vita ambazo watu walianzana muda mrefu wa kuonyeshana nguvu za uchumi. Licha Iran haina uchumi ule wa Marekani, lakini kwa kutengeneza haya makorokoro Iran kwenye teknolojia ipo mbele sana. Hizi nchi za Waarabu zote unazoziona, hakuna nchi itaweza kumfikia Muirani. Zote. Kwanza Saudi, kwanza achana nao. Saudi achana nao. Iraq ile achana nao. Sijui Qatar achana nao. Zile zote ni watoto wa Marekani. Ndio maana Trump alisemaje, unajua? Kwa sababu Iran alisema bwana, mimi nimeshambuliwa na ndege za kutoka Qatar, za kutoka Saudi. Saudi imesema hakuna ndege za Marekani zinaamka, hakuna ndege zozote zinaenda sehemu. Trump ameongea, amesema bwana, Saudi yenyewe hawajui kama sisi ndege zetu zinatua au zinaamka, kwa sababu nchi yenyewe tunaicontrol sisi hivi. So hata wao wenyewe hawajui kama ndege zetu zinatua au hazitui. Sasa wewe nchi yako yenyewe, mtu mwingine anakuambia kwanza, mimi mwenyewe hajui nchi yake naingia saa ngapi natoka saa ngapi, kwa sababu ni nchi mlango wake mfunguo niko nao mimi mwenyewe ndo nafunga nafungua. Juzi walikuwa wanauza ndege zao ile F-35 ilisemekana inapelekwa Saudi, zinaenda kuuzwa Saudi kwa sababu wao hawazitaki, ni old model, wanataka new technology, so zile zinaenda kuuzwa wao. Yaani wao machafu chafu ya maokoto okoto yale ambayo mabaki baki kwenye sufuria yale makukoko ule unaenda kumwagwa kwao. Vitu bora watu wanabakisha, afu wao wanachukua mabilioni mabilioni ya hela. Sasa hivi unaambiwa Saudi imepoteza ngapi? 264 bilioni. 264 bilioni kwa siku hizi tu, hata miezi miwili kamili haijatimia. Saudi imepoteza. Kwa sababu gani? Yaani ilikuwa inafanya trading, vitu vyake vyote vilikuwa vinakuja huko Marekani, sijui Uingereza, sijui wapi. Alikuwa anaishi maisha yake na wale watu na utalii, sijui nini, zile zote zimesimama. Zile zote zimesimama. Sasa hivi wapo kidogo wanyanyue mikono juu waanze kumwambia bwana, bwana Iran, ndugu yangu, mimi naye ndo tunaongea lugha moja, tuna undugu fulani, hata uwe wa umbali kidogo, lakini bwana tuonaneni huruma, tuoneni huruma, sisi na ndugu zenu, mnatupeleka wapi? Yaani imebakia kidogo atamke neno kama hilo, na karibu atafikishwa hapo, kwa sababu bado vita inaendelea. Gonga gonga kwenye vichwa tena bado haijasimama. Wewe unafikiri hiyo itaendelea mpaka kwa muda gani? Kwa sababu bado Iran bado yeye akipigwa kwenye kichwa yeye anaenda kupiga kule, akifinywa huko anaenda kufanya kule. Sasa hivi Houthis kule wameshika kule kwenye Red Sea, huku Hormuz, Iran wenyewe ndo wakakaa. Sasa Trump anazidi kutuma jeshi la chini. Utume jeshi la chini, unategemea hilo jeshi la chini linaenda kufanya nini? Si jeshi la chini likienda pale linatakiwa likafanye kazi, lifanye nini, liangalie vipi atakabiliana na hao watu, atafanya nini? Au watu wenyewe hawawezi. Kwa sababu gani hawawezi? Nasema nchi yenyewe tayari ishakuwa na wenyewe, nchi yenyewe ishakuwa na wenyewe, kwa sababu ile Saudi kama unaambiwa ni ya kwetu, Marekani anakuambia ni ya kwake. Saudi yenyewe hawajui saa ngapi ndege zetu zinatua, saa ngapi ndege zetu zinaamka, tumeingia saa ngapi, tumetoka saa ngapi, wao wenyewe hawajui. Nyumbani kwako mtu mwingine akikwambia wewe hujui saa ngapi mimi naingia na saa ngapi mimi natoka, wewe ukweli unajua nchi yako? Haujui. Ndio hiyo sasa hivi iliowashika Saudi. Huyu mtu anaingia, anafanya anavyofanya, anaondoka. Anakuja, anaingia, anafanya anavyotaka kufanya, anaondoka. Yaani wenyewe mwenye nyumba hata hajui nani kaingia, nani katoka. Mwenye nyumba kakaa pale anang'oa macho tu anasikiliza, vipi vipi basi. Akiambiwa kaa chini akakaa. Akaambiwa simama anasimama. Lakini yeye mwenyewe asimame, labda aseme bwana nataka kumkemea fulani, usifanye hivi kwenye nchi yangu. Kitu fulani sitaki kukiona, kitu fulani sitaki kukisikia, hawezi sema. Kwa sababu hizo zote tayari kashazisimamishwa. Zile zote tayari zishafungwa. Na anayefanya hivyo ni nani? Marekani. Marekani amemshika kila sehemu ambapo unapopajua hapa kweli panashikika, pameshikwa. Yaani wameachiwa sehemu padogo sana ambapo hapana hata msingi wowote. Sasa hivi tunaweza tukasema sehemu fulani pana faida fulani, sehemu fulani pamekaa kitu fulani, sehemu fulani pamefanana, sehemu fulani labda panaweza kuleta faida fulani. Hamna. Iran imeshika kila sehemu. Marekani kashika wale Waarabu wote pale, kanyamazisha, hawezi kuongea. Wakiongea kazi wana. Kwa sababu gani? Mmejileta wenyewe. Nyinyi ndio mnaniomba msaada, nyinyi ndio mnaniambia tusaidie, nyinyi ndio mnanibembeleza usiku na mchana ili niwasaidie, nyinyi ndio mnataka mimi niwaendeleze. Ndio maana hawezi kuongea. Hakuna Mwarabu leo anaweza kafungua mdomo akaongelea kuhusu Marekani, hakuna. Mwarabu yote atakayeongea kuhusu Marekani kashapoteza. Ndio maana sasa hivi wamenyamaza kimya, hawezi kuongea. Pakistani ndo Pakistani kidogo inasemekana ipo sawa, imesimama, lakini yao yenyewe hata haijakaa sawa. Ndio hiyo sasa hivi bado inahangaika, inakimbilia huku, inajaribu kusuluhisha hii kesi, lakini anashindwa kuelewa atasuluhisha vipi, kwa sababu Hii ni zaidi ya uwezo wake. Hapo maneno aliyofika ni zaidi ya uwezo wake, so hawezani kwa hizi kesi kama hizi. Sasa anaona tu bora tu yeye na yeye hata achane, kwa sababu walipanga Alhamisi, Alhamisi kesi iliyopangwa watu wakutane, mambo yameshindwa kuwa, hakuna chochote kilichotokea, kwa sababu Iran katika anazoandika kama hazijakuwa sawa, hakuna chochote kinafanyika. Ameruhusu ndege meli chache tu zianze kupita pale, lakini mpaka sasa hivi bado anakwambia bwana, mimi nataka ninavyotaka zikifanywa ndivyo, na wakinipiga napiga. Hapo sasa kuna watu wawili, Marekani hataki kuwa yeye wa mwisho kupigwa, na Iran na yeye hataki kuwa wa mwisho kupigwa. Ukinipiga napiga, na ule hanyamaza naye anapiga, ule ukinipiga napigwa. Vita ndio inaendelea sasa hivi, ndio maana haisimami. Hakuna mmoja anasema bwana, mimi nishapigwa basi wacha tu mimi ninyamaze tu bwana, tushasema ceasefire, tusinyamazie hapa. Hapana, ukirusha moja narusha mawili, ukirusha mawili narusha matatu. Yaani kila mmoja anataka amzidi mwenzie kila wakati. Ukienda kuchoma sehemu fulani, kaenda kuchomoa sehemu zake kwenye mahoteli, kachomewa kwenye maofisi, kachomewa kwenye sehemu ya mafuta ambayo ni padogo, lakini wameenda kuchoma. Na yeye katoka, kaenda kuchoma, kaenda kuchoma, kaenda kuchoma, watu wamenyamazishana. Sasa unafikiri kutakuwaje? Kuna amani? Hakuna amani. Ndio hapo sasa hivi vita ilipofikia. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.